Moja kati ya gari kali kwa mwaka huu hapa 2022 kutoka kwa Mercedes ni hapa ambayo ni EQS SUV. Moja kati ya gari ya heshima sana. Inaanza kwa kuuzwa kwa euro 130,000, ambayo ukichange hiyo hela katika hela ya Kitanzania ni shilingi milioni 300 na zaidi. Guess what? Hii ni gari kali sana. Sasa karibu sana katika ulimwengu wangu wa Tech in Swahili, nikwambie what's so special kuhusiana na Mercedes EQS ambayo ni SUV. Lakini naomba nikupe tu habari ya kwamba kama ni mtu ambaye unataka kuagiza gari, hata kama unataka kuagiza gari kama hii, karibu kwetu. Sisi tunaitwa Rostam Car Dealers. Sisi bwana tunakuagizia gari kutoka sehemu yoyote ile duniani, in case tu kama utakuwa umekuja kwetu. Na uzuri ni kwamba gari ambavyo utakuwa umeiona katika picha kwenye mtandao ndo vile vile ambavyo tutakutolea bandarini. Karibu sana kwetu, na of course unaweza kutembelea page yetu ya Instagram ambayo unaiona hapo, Rostam_car_dealers. Bana, karibu sana nikupe habari sasa kuhusiana na Mercedes EQS SUV, moja kati ya gari ambayo ni gari ya heshima sana. Kama ni mtu ambaye umekuwa ukifikiria kutamani kumiliki gari kubwa ambayo inabeba zaidi ya watu 7 SUV kama vile Range Rover, lakini unatamani iwe ni gari ya umeme, basi usijali kwa sababu Mercedes tayari wamekufikiria na wamekuletea hiyo gari. Ni gari yao mpya ya mwaka 2022, ni EQS SUV, gari yao ya kwanza ambayo ni SUV lakini ni EQS. Kama ulikuwa ufahamu, EQS ni model ya gari za Mercedes na EQS kirefu chake ni Electric Equivalent of S-Class. Walitengeneza gari za S-Class saluni lakini zikawa za umeme, hapakuwa na SUV. Sasa hii ni SUV ya kwanza ambayo ni kali kinoma noma. Karibu sana nikupe habari kuihusu moja kati ya gari ambayo ni gari ya heshima sana. Mimi naitwa Snash, mtu pekee ambaye nakwambia kuhusu technology kwa lugha nyepesi kabisa ya Kiswahili. Hashtag ya nguvu tunasema tech ni Swahili. Karibu sana katika ulimwengu wangu. Karibu nikwambie kuhusiana na EQS SUV Mercedes Benz ya kwanza, moja kati ya gari ambayo ni gari ya heshima sana. Lakini nikupe habari tu ya kwamba kama unatamani kumiliki gari kama hiyo, ama unataka kuagiza gari kama hiyo, unataka kuagiza gari yoyote ile, karibu sana kwetu. Sisi tunaitwa Rostam Car Dealers, watu pekee ambao tunakuagizia gari yoyote ile ambayo wewe unaitaka. Na uzuri ni kwamba jinsi ambavyo gari utaiona katika picha mtandaoni ndo vile vile ambavyo tutaitoa bandarini na kukukabidhi katika mikono yako, kwa sababu Rostam Car Dealers tumenyoka. Nenda kwenye Instagram, search Rostam Car Dealers. Of course tumenyoka, tunasema sisi ni zaidi ya sisi wenyewe. Karibu sana nikupe habari kuhusiana na Mercedes-Benz EQS SUV ya kwanza. Hii ni gari ambayo inaanza kwa kuuzwa kwa paundi 130,000. Change hiyo hela lete kwenye hela ya Kitanzania ni zaidi ya milioni 356 za Kitanzania. Milioni 356 za Kitanzania. Of course kwa milioni 300 kama inauzwa hivyo UK mpaka ikifika hapa, pamoja na matozo matozo ya bandarini pale, utainunua kama kwenye milioni 500 fulani hivi ya Kitanzania. Kwa hiyo jipange. Na of course milioni 500 unajua wapo matajiri ambao wanaweza kumiliki, na of course ni SUV. Kwa hiyo usijali kwamba ikiwa kwenye rough road nini nini, kila kitu kiko fresh. Labda tu ujali kwamba utaichaji wapi, kwa sababu ni gari ya umeme mwanzo mwisho. Bana, Mercedes-Benz EQS SUV ina urefu wa mita 5.1 ikiwa na upana wa mita 1.9, lakini pia ikiwa na urefu kwenda juu wa mita 1.7. Ni ukubwa kabisa wa Range Rover. Kama ulikuwa unatamani, nimekuambia kumiliki gari kubwa design hiyo ya umeme, basi hii hapa. Ukiangalia design yake imekaa poa kinoma noma, na jinsi ambavyo imemaliziwa, ukienda mbele kuna zile stars za Mercedes ipo kubwa na nyingine ndogo ndogo pale, sawa sawa na ile S class. Sema hii ni SUV, iko smooth nini, yani iko poa sana. Ila kitu kikubwa ambacho mimi nimekipenda bwana ni katika taa zake. Of course taa ni kali, ila katika taa pale kuna kitu kinaitwa laser clever light. Hizo taa ni taa ambazo pale ambapo unawasha tu gari zenyewe zinatengeneza kama projection mbele, unaona pale chata ya Mercedes Benz. Kwa hiyo kama ni usiku ukiwasha, of course unaona kabisa kwamba mtambo umewaka. Ni gari ambayo imekaa poa sana. Ukiangalia kwenye upande wa kushoto pembeni kuna sehemu ambayo unaweza ukafungua. Sasa ile ni sehemu ambayo ya kuweka maji kwa ajili ya kusafishia kioo nini, maji ya wiper. Haulazimiki sana kufungua bonnet. Kwa hiyo kuna sehemu pale unafungua unaweka maji. Imekaa poa sana gari.
Kitu ambacho nimekipenda cha kwanza ni zile hendo zake. Zile hendo bwana zina pop. Na zina pop ukisogea ukiwa na remote, ukifungua zina pop zinatoka nje, ama ukiwa na remote ukisogea ukizishika pia zina pop kwenda nje. Na kitu kikubwa ambacho nimependa katika hendo bwana, wameziwekea LED lights. Kwa hiyo pale kama ni usiku ukishika hendo zako unaona kabisa zina pop, yani zimewekewa LED fulani hivi. Of course gari ya umeme, gari imekaa poa kinoma noma. Ukienda kwa nyuma taa ziko vizuri, na ukifungua boot kwa nyuma ina space ndogo sana kwa sababu ya idadi ya watu ambao wanakaa ndani, lakini kama unahitaji space kubwa zaidi unaweza ukalaza siti za nyuma. Lakini kama unataka siti kubwa zaidi pia kuna button nyingine ambayo ukibonyeza hapo siti ambazo zinafuatia kutoka nyuma pia zinalala zenyewe automatic, na hapo sasa unapata jumla ya lita 2020 ujazo. Kwa hiyo kama unataka kuweka vitu vingi zaidi, ni gari ambayo design yake nimekuambia ni moja kwa moja tuna ile S class ambayo ni saloon. Sasa ukiingia ndani kwenye Mercedes-Benz EQS SUV, kitu ambacho kipo bwana ni kitu kimoja tu. Design yake kwa ndani iko poa sana, ukikaa iko comfortable, yani una feel kabisa kwamba upo kwenye gari ya tofauti. Kwa mbele pale kuna dashboard kubwa kabisa na ni screen mwanzo mwisho. Kuna screen ya dereva, kuna infotainment, alafu kuna screen kwa ajili ya abiria ambayo unampakiza mbele. Kitu ambacho kipo katika Mercedes-Benz EQS SUV, hakuna batani nyingi, yani kila kitu una control katika ile screen pale, na ina Apple Share pia. Kwa hiyo ukiingia ndani ya gari hauhitajiki kuchomeka simu yako kwa cable. Kuna Apple Share, una share ngoma zako, una enjoy. Ukirudi kwenye siti za nyuma pia kuna skrini ambazo zipo kwenye viti vya mbele nyuma yake pale. Kwa ni mtu kama umempakiza kwa nyuma pale, anaendelea kusikiliza ngoma zake, kama anaingia Netflix, anacheza game, whatever, ana enjoy. Ila kitu ambacho unatakiwa kujua ni kwamba skrini za nyuma sio hizo tu. Ukiingia katika gari, siti ya nyuma pale katikati hapa kuna sehemu ambayo tunaamua labda tunailaza ama tunaifungua. Kama tukikaa watatu tunapafunga, tukikaa wawili tunafungua kwa ajili ya kuweka vishoka, sio? Sasa pale ukifungua kuna tablet unaikuta. Kwa hiyo kama unataka kutumia tablet ipo, lakini pia kuna sehemu ukifungua pale kuna sehemu ya wireless charge. Kama simu yako ina charge kwa wireless unaweka pale. Space, comfortability iko vizuri zaidi. Kwa nyuma kidogo umepabana bana ile siti ya nyuma kabisa, na kule ni kwa sababu mostly huwa tunapakiza watoto, sio mara nyingi sana kukuta mtu mzima akakaa kule. Ikitokea kwetu kishida shida ndo tunaekana kule, lakini kule ni sehemu ya watoto. Ni gari ambayo imetulia sana. Sasa najua unatamani kujua betri yake ikoje na unaenda umbali gani. Ni betri ambayo ina kilowatt hour 107. Kilowatt hour 107, maana yake ni kwamba unit za umeme hizo 107. Sasa inategemea una version gani, kwa sababu kuna version tatu. Kuna version ya kwanza ya chini ambayo inaendesha tu tairi za mbele, alafu kuna version nyingine ambayo ni all wheel drive ambayo hii ni mid range, alafu kuna nyingine ambayo ni kubwa zaidi. Ile ya chini kabisa ikiwa iko full kabisa inaenda miles 410, ambazo hizo ni kama kilomita 600 hivi na zaidi, na ile ambayo inafuatia inaenda miles 450, inayofuatia zaidi inaenda miles 530. Kwa hiyo inategemea wewe umenunua ipi. Kila moja ina ukubwa wa betri yake. Kitu ambacho mimi nimekipenda ni gari iko poa, ila ni gari ya umeme mwanzo mwisho. Kwa nyuma kama kawaida, upande wa kulia kuna sehemu ya kufungua ambayo ile sehemu ya kuwekea mafuta kwenye magari mengine, pale ndo sehemu ambayo unaweka chaji yako, unachaji vizuri kabisa. Na nimependa kuna LEDs pale, lights zinawaka, illuminate lights kwa ajili ya kuonyesha kwamba una chaji. Kwa hiyo ukichomeka unajua kabisa okay, moto unaingia. So unasafiri umeweka, kumbe chaji yaingiwe hujui chochote, baadaye unakuja kustart umekaa zaidi ya masaa mawili, kumbe hakuna chochote ambacho kimefanyika. Na ikitokea umepata fast charge ya kilowatts 200, utaichaji kutoka 10% mpaka 80 ndani ya nusu saa tu. Kwa hiyo nusu saa dakika 30 tayari gari imejaa. Ni moja kati ya gari ambayo ni nzuri sana. Sasa naomba nikuulize, kama una hela, je, utanunua hii ama utafikiria kununua gari nyingine? Niwekee comment hapo chini, niambie ni kitu gani ambacho wewe umekipenda zaidi kutoka kwenye Mercedes-Benz EQS SUV. Nimekwambia inaanza kwa kuuzwa kwa paundi 130,000. Change hiyo hela ni milioni 356 na zaidi za Kitanzania, inategemea lakini kama ukinunua UK. Na kwenye upande wa tairi nilisahau kukwambia tairi zake zina inchi 21, lakini ukienda kama ni mtu ambaye unapenda zile tairi za inchi 22 kwa UK huzipati hizo. UK zinapatikana za inchi 21 tu peke yake. Ukiangalia tairi zimekaa poa, ukiangalia rim, kila kitu kiko sawa, ila bei ndio hiyo hapo. Gari imesimama, ni gari ya heshima kweli kweli. Labda tuvutevute muda kidogo kwenye 2030 huko, kwa sababu itakuwa ni miaka 10 imepita, huenda mimi na wewe tukaweza kuafford kununua. Lakini kama umeokota madini yako na wewe ukawa ni kama Sunny New Basi ni vyema ukaamua kuvuta Mercedes-Benz EQS. Nimekwambia kama unahitaji kuagiza gari kama hii, njoo kwetu. Sisi tunaitwa Rostam Car Dealers. Cheki na sisi kwenye page yetu ya Instagram @RostamCarDealers. Pale utakuta contact, kila kitu. Piga simu, sema ni gari gani ambayo unataka kuagiza, yoyote ile, ndani ya nchi yoyote, tutakuletea ndani ya muda mfupi tu na itakuwa kwenye mikono yako. Uzuri ni kwamba sisi tumenyooka, sisi ni zaidi ya sisi wenyewe. Bana, asante sana kwa kunisikiliza. Mimi naitwa Snash, mtu pekee ambaye nakuambia kuhusu technology kwa lugha nyepesi kabisa ya Kiswahili. Hashtag ya nguvu tunasema Tech in Swahili. Hakikisha tayari umesubscribe katika YouTube channel yangu ili kuwa wa kwanza kila siku kupokea notification ya habari kutoka kwangu. Make sure umesubscribe. Mimi naitwa Snash, also known as Hanifa's husband. Bana, asante sana. Kitu kikubwa ambacho mpaka sasa hivi nimekiona katika hii gari bwana, hii ni gari ambayo ni kali zaidi hata ile Model X. Unajua ni gari moja ambayo imekaa poa, ukiangalia comfortability, ukiangalia technology ambayo ipo humo ndani, bwana, ni gari ya heshima sana. Sema kwenye milioni 300 hapa, kama tupate tu habari tufahamu kuhusiana na hiyo gari, nadhani tuna asilimia kubwa ya watu ambao hawawezi kuafford hii gari. Unaweza ukaafford kuinunua, lakini kuihudumia kidogo ikawa ni mtiti sana. Japo kwa mtu ambaye anajua Mercedes, anajua Mercedes ni gari ya design gani. Bana, asante sana kwa kunisikiliza. Mimi naitwa Snash, mtu pekee ambaye nakwambia kuhusu technology kwa lugha nyepesi kabisa ya Kiswahili. Hashtag ya nguvu tunasema tech ni Swahili. Naomba tu nikwambie kwamba kama umeagiza gari, unataka kuagiza gari, kama umeagiza gari na mtu amekuzingua kutoa gari yako bandarini, njoo kwetu. Sisi tunaitwa Rostam Car Dealers. Of course, tutaifanyia hiyo huduma kwa ajili yako. Haijalishi umeagiza kwetu au umeagiza na mtu mwingine. Bana, karibu sana. Bana, kuna kitu kikubwa ambacho nataka nikwambie kuhusiana na sisi Rostam Car Dealers. Kitu ambacho ufahamu ni kwamba sio lazima uwe umeagiza gari na sisi. Hapana. Wewe umeagiza gari sehemu yoyote ile, lakini kama hao watu ambao umeagiza nao wamekuletea usumbufu kwenye kutoa gari yako bandarini, basi ni fursa pia, njoo kwetu, sisi tutakutolea gari yako vizuri kabisa. Sasa kitu ambacho nataka nikwambie, nipo na kaka hapa anaitwa Majala, yeye ni mjasiriamali ambaye atakwambia yeye mwenyewe jinsi gani ambavyo Rostam imemfurahisha.
Naitwa Majala Ali, mimi ni mjasiriamali kutoka Dodoma. Niliagiza gari yangu na kampuni nyingine, hakika waliniletea usumbufu sana katika kutoa gari yangu bandarini. Ila baada ya kukutana na kampuni ya Rostam sikuamini, kwani waliweza kutoa gari yangu bandarini pasipo kuwa na usumbufu wowote. Hakika hawa jamaa wako vizuri.
Sina chochote cha kukuambia, ila kitu kikubwa ambacho nataka nikwambie ni kwamba pale ambapo utakuwa umeagiza gari na sisi ndio ambao tumeenda tukakutolea gari yako, basi utapata offer kwa sababu utapata free service, lakini pia utapata car accessories bure kabisa. Sasa unataka nini? Nenda kwenye page yetu ya Instagram sasa hivi, andika Rostam_car_dealers. Bana, sisi ni zaidi ya sisi wenyewe, tumenyooka. Karibu sana Rostam.